Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Anko T amlipua vibaya Rita kumtaka kuvunja ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unaambiwa Anko T kitu ambacho alichoweza kukifunguka ni kwamba kiukweli hili jambo linaumiza na linasikitisha sana pale ambapo unamheshimu mtu vizuri lakini bado anakuvunjia heshima. Hili jambo sitamani hata kidogo kuendelea kulizungumzia, lakini mimi nashangaa ni kwa nini Rita amekuwa mtu ambaye anajipa kipaumbele cha kujiona yeye ni mwanamke mzuri na amemaliza kila kitu. Hichi jambo nimekuwa nikijiuliza mara mbili mbili. Kwanza hayo mamlaka ya kuweza kuongea hayo yote anayatolea wapi? Hebu ifike kipindi watu tuwe na heshima na adabu na ndoa za watu. Sio kila jambo unaanza kulikurupukia, hujui wezio wameanzia wapi kwenye hayo mahusiano yako, alafu wewe leo hii unaanza kutaka kuvunja hayo mahusiano. Ifike kipindi tuweze kuheshimu mahusiano ya watu. Kwa kweli hili jambo kwa upande wangu limeweza kuniumiza sana na natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, na binafsi naumia sana kuweza kuona mrembo Zuchu akiongelewa vibaya na watu ambao wasiokuwa na mbele wala nyuma. Kiukweli nachukia sana. Sasa kama wewe bibie usiokuwa na mbele wala nyuma, leo hii ndo kuongea yayo yote kweli? Hebu ifike kipindi jiheshimu na ujishikilie bwana. Kwa uzuri gani uliokuwa nao, kwa pesa gani uliokuwa nayo, na Diamond Platnumz akupende kwa kipi? Hebu ifike kipindi heshimu brandi za watu. Kiukweli hili jambo umenikera sana. Bwana, hayo ndo mambo ambayo aliyoweza kuyaongea Anko T, na ameongea vitu vingi sana kuhusiana na bibi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na huyu Rita kiujumla, na ameweza kumfunza vitu vingi sana jinsi ya kuweza kuishi na wanaume, na kwa staili hiyo hata mwanaume akiweza hawezi kuweza kuingia naye katika mahusiano kwa hizi propaganda zake ambazo alizokuwa nazo. Kila mwanaume atakuwa anaogopa tu, hivi ni kweli niweze kuingia kwenye mahusiano na Rita alafu baadaye aje kunizalilisha kiasi hichi? Hicho kitu hakipo. Sasa kwa haya yote ambayo yanayoendelea, wanaume nafikiri watakuwa wamejifunza vitu vingi, ni mtu gani wa kuweza kuingia naye katika mahusiano na kwa wakati gani pia. Bwana, comment zimeweza kushushwa na watu wengi wakasema kwamba sometimes tunamuona Anko T hayuko sawa, lakini hichi alichoweza kukiongea siku ya leo ni pointi kubwa sana, na tunaamini katika hili wanawake wengi watakuwa wamejifunza zaidi na zaidi. Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.